Hospitali ya Rufaa ya Baringo kwa mara nyingine inagonga vichwa vya habari baada ya madai kuwa watoto saba waliaga dunia kwa kile kinachodaiwa kuwa utepetevu wa madaktari. Nur Odor ni mmoja wa wale waliopoteza wana wao katika tukio hilo. Yeye pamoja na mkewe walifika katika hospitali hii Jumanne asubuhi wakiwa tayari kupokea pacha wao, lakini mmoja wa pacha alifariki.
Saa 10 usiku mtoto akakuwa sawa, akapewa polio, akadungiwa dawa, kila kitu akakuwa sawa, wakaenda wakaweka kwa oxygen kama kidogo tu. Mimi nikatoka kwa sababu kuna mwingine alikuwa anamchunga. Nikaenda wakati nilikuwa nimeplan kurudi sasa, ndio nikapigiwa simu kwamba huyu mwingine ameenda. Nikakimbia kuja kuangalia, kweli ameenda. Uliza sababu, wananiambia alichoka. Nikauliza kama alichoka akakaaje saa 10 mpaka saa 3.
Tangu Jumanne walipokumbwa na msiba huo, Odor alikatazwa kuingia hospitalini kuwajulia hali mkewe na mwanawe, na aliporuhusiwa kulikuwa na masharti.
Nikapewa, ilikuwa saa 7, nikaambiwa saa 8 mwili inafaa itolewe hapa, mdecide mtaenda kuzika ama OC itachukua. Wakati tulipeleka hiyo mwili, ilikuwa mwili zingine zilikuwa mwili sita pamoja na ikakuwa saba. Tangu hiyo siku nikitaka kuingia huko nimekatazwa, nimekatazwa, nimekatazwa. Leo tu ndo nimefika nikaambiwa mtoto leo ametolewa kwa oxygen, anabalansiwa.
Mgonjwa mwingine aliyezungumza nasi alisema kuwa kuna mzazi aliyelazimishwa kurejea nyumbani baada ya kujifungua. Aidha, wale waliopoteza watoto wao wanadai kuwa wana wao waliachwa katika mikono ya wanafunzi wasio na uzoefu wa kazi hiyo, jambo ambalo wakuu wa hospitali wameikana.
Yes, we are a teaching hospital. We have students from KMTC, but they work under supervision with us because that's how every one of us get training. We train on job, and we work together with KMTC, and we have not experienced such that we have seen in the media. Our incubators are well fitted that they cannot overheat, and the maximum it can go is 38 degrees centigrade.
January, we lost babies. In the month of February, we lost babies. Why now? Why now? We're asking ourselves why. Because these are hospital. The people who will get well, it can go either way. Some people, if they are very bad, you can lose a life. It's a fact. So it's a fact we lost some lives, but it's not out of the ordinary. It's not as portrayed in social media.
Huku haya yakijiri, huduma zinazohitaji kuwalaza wagonjwa katika wadi za wanawake na wanaume katika hospitali ya eneo bunge la Eldama Ravine zimesitishwa kufuatia uhaba wa wahudumu wa afya. Katika barua iliyoandikwa na msimamizi wa hospitali hiyo Vincent Yator, huduma zingine za kiafya zinaendelea.